Taarifa iliyofika mezani kwetu inaeleza kwamba moto unateketeza maduka kadhaa katika eneo la wafanyabiashara mbalimbali eneo la Bunju B Kinondoni jijini Dar es Salaam na kusababisha wafanyabiashara wa eneo hilo kukumbwa na taharuki. Baadhi ya mashuhuda katika eneo hilo wamedai chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme katika moja ya maduka hayo lililokuwa likihifadhi mabetri ya gari na kwamba moto huo umeanza majira ya alfajiri ya leo. Hadi sasa kikosi cha zimamoto kinaendelea na juhudi za kuuzima moto huo ambao bado unaendelea kuwaka mpaka hivi sasa. Nikusihi sana niliokaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tulia mdogo.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji.
Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa asilimia 9. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.